Pokea sifa e Mungu we. Haleluya, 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 amen.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Hallelujah.
Pokea sifa e Mungu we. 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 Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Hallelujah.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Hallelujah.
Bwana wa majeshi leo tunakuinua, sema.
Leo tunakuinua.
Wastahili sifa, heshima, utukufu.
Sifa, heshima, utukufu.
Bwana, Bwana, Bwana. Bwana wa majeshi leo tunakuinua, sema.
Jeshi leo tunakuinua.
Wastahili sifa, heshima, utukufu. Wastahili sifa, heshima, utukufu. Bwana, Bwana, Bwana. Bwana wa majeshi leo tunakutukuza, sema.
Jeshi leo tunakutukuza.
Wastahili sifa, heshima, utukufu. Wastahili sifa, heshima, utukufu. Bwana, Bwana, Bwana. Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe, ametenda mema.
Bwana wa mabwana, ainuliwe, ametenda mema.
Uinuliwe Bwana wa mabwana, uinuliwe, umetenda mema.
Bwana wa mabwana,
Uinuliwe,
umetenda mema.
Upewe sifa Bwana wa mabwana, upewe sifa, umetenda mema.
Bwana wa mabwana, wewe sifa, umetenda mema.
Uinuliwe Bwana wa mabwana, uinuliwe, umetenda mema.
Bwana wa mabwana,
Uinuliwe,
umetenda mema.
umetenda mema. Umetenda mema.
Umetenda mema.
Umetenda mema.
Umetenda mema.
Umetenda mema.
Umetenda mema.
Pokea sifa Bwana wa mabwana, fadhili zako kweli ni za milele.
Pokea sifa Bwana wa mabwana, fadhili zako zote ni za milele.
Uinuliwe Bwana wa mabwana, fadhili zako kweli ni za milele. Pokea
Sifa Bwana wa mabwana, fadhili zako zote za milele.
Uheshimiwe Bwana wa mabwana, fadhili zako kweli ni za milele.
Pokea sifa Bwana wa mabwana, fadhili zako kweli za milele.
Uinuliwe Bwana wa mabwana, fadhili zako kweli ni za milele.
Pokea sifa Bwana wa mabwana, fadhili zako kweli za milele.
Pokea sifa Bwana wa mabwana, fadhili zako kweli ni za milele.
Pokea sifa Bwana wa mabwana,
Fadhili zako kweli ni za milele.
Mercies are new every morning. Fadhili zako ni za milele, Mungu wetu. Oh, that all men would praise you for your goodness to the children of men, for your mercies, O God, endure forever. And so we are grateful this morning, Lord, for that privilege, O God, to come and just lift your name on high, O God, and to declare your goodness and to declare your faithfulness and to declare your greatness, O God. Tunasema ni asante. Asante Mungu wetu kutupa afya njema asubuhi ya leo, kutupa akili ambayo inatambua wema wako. Tunasema ni asante. We don't take it for granted, oh God. You have given us a sound mind that, Lord, we can recognize, oh God, who you are in our lives, oh God. Hallelujah. Thank you, Jesus. Heshima na utukufu na sifa zote ni zako Bwana. Matendo yako ni ajabu, ubarikiwe Baba, uinuliwe. Heshima na utukufu na sifa zote ni zako Bwana. Matendo yako ni ajabu, ubarikiwe Baba, uinuliwe. Heshima na utukufu na sifa zote ni zako Bwana. Matendo yako ni ajabu, ubarikiwe Baba, heshima na utukufu na sifa zote ni zako Bwana. Matendo yako ni ajabu, ubarikiwe Baba, uinuliwe, ubarikiwe, ubarikiwe, uinuliwe. Heshima na utukufu na sifa zote ni zako Bwana. Matendo yako ni ajabu, ubarikiwe Baba, uinuliwe, ubarikiwe Baba, uinuliwe, ubarikiwe Baba, uinuliwe. Heshima na utukufu na sifa zote ni zako Mungu wetu. Ubarikiwe asubuhi ya leo, uinuliwe asubuhi ya leo Mungu wetu, zaidi ya yote. Matendo yako Mungu wetu kwa maisha yetu ni makuu. Unayotenda Mungu wetu yanazidi fahamu zetu, tunasema ni asante. Mawazo yako juu ya maisha yetu ni zaidi ya tunavyofikiria wala kuwaza. Ndiposa Mungu wetu tunaweza Atakuwa na confidence mbele yako, kwa maana tunajua unatuwazia mema. Your thoughts towards us, O God, are good, and your plans, O God, are not of evil but of good towards us. Pokea sifa na utukufu Mungu wetu. Heshima zote ni zako Mungu wetu. Yes, Lord. Tunaomba Mungu wetu kaweze kutuongoza kwa neema yako na kwa huruma zako. Bila wewe Bwana hatutaki kutoka hapa. Tunakuhitaji Mungu wetu. Yes, Lord. Yes, Lord. Uniongoze na huruma zako, usiponibariki siwezi kwenda. Ninajua bila nguvu zako siwezi kwenda. Ninajua bila nguvu zako siwezi kwenda. Kwa mkono wako kweli umenibariki. Kwa mkono wako kweli umenibariki. Baraka zako, baraka zako
ziwe na mimi,
na macho yako,
macho yako
yawe na mimi, mapenzi yako
yako
yawe na mimi, kwa mkono wako, kwa mkono wako kweli umenibariki. Kwa mkono wako kweli umenibariki. Baraka zako ziwe na mimi, na macho yako
baraka zako macho yako
yawe na mimi, mapenzi yako
mapenzi yako
yawe na mimi, kwa mkono wako kweli umenibariki. Kwa mkono wako kweli umenibariki. Tembea nami e Bwana, tembea nami Baba yo, tembea nami e Bwana, tembea nami Baba yo, kwa mkono wako kweli umenibariki. Kwa mkono wako kweli umenibariki. Baraka zako ziwe na mimi, na macho yako
baraka zako macho yako
yawe na mimi, mapenzi yako yawe na mimi, kwa mkono wako, kwa mkono wako kweli umenibariki.
yako
Kwa mkono wako kweli umenibariki. Kwa mkono wako kweli umenibariki. Kwa mkono wako kweli umenibariki.
Oh, kwa mkono wako Bwana umetubariki kwa mkono wako Bwana umetupigania vita, kwa mkono wako Bwana umetuponya, mkono wako wa rehema na neema ndio ambao umetuongoza hata wiki hii tumefika mahali tumefika. Na asubuhi ya leo Bwana tuko mbele zako tukijua kwamba kama si mkono wako ambao umetuongoza, adui angekuwa ametuangamiza. Kama si mkono wako wa rehema na neema Bwana, tungekuwa tumeisha nguvu. Kama si kwa mkono wako Bwana, tungekuwa tumeangamizwa. Na asubuhi ya leo Bwana tumekuja mbele zako tukiliinua jina lako takatifu tukisema ni asante. Asante kwa ulinzi wako wiki hii Bwana. Asante kwa kuongoza hatua zetu wiki hii Bwana. Asante Bwana kupigania vita wiki hii, tunasema ni asante. Bwana, tunainua sauti zetu mbele zako Bwana tukisema ni wewe tu Bwana, na kando yako kwa hakika Mungu hakuna mwingine. Ni wewe Bwana ambaye umetulisha, ni wewe Mungu wetu ambaye umetuvisha, ni wewe Mungu Bwana ambaye umetuponya wiki hii, ni wewe Bwana umeenda nasi hatua kwa hatua, na tunasema ni asante ewe Mungu wetu. Bwana, kama ungekuwa upande wetu, kwa hakika tungekuwa tumeangamia. Lord, if you are not on our side, Lord, the enemy would have consumed us. But Lord, this morning, Lord, we are grateful. We are grateful, Lord. We are grateful. We are thankful to you, Lord, that, Lord, you've walked together with us. Asante Mungu wetu. Tunatambua ukuu wako na utakatifu wako. Na Bwana, tunainua sauti zetu tukisema unastahili. Unastahili kuabudiwa. Unastahili kuheshimiwa asubuhi ya leo. Na kwa hakika Bwana, tunaliinua jina lako juu ya majina yote. Bwana, tunapoliinua jina lako juu ya majina yote, Bwana utaweza kutuondolea mizigo ambayo umetukumba hata asubuhi ya leo. Lord, we come with great gratitude in our hearts to say you are worthy. You are worthy of all praise, Lord. You are worthy of all the honor and the glory, Lord, even this morning. Kuna wengi ambao wamefika mahali hapa siku ya leo wakiwa wamefika mwisho, wakijisikia wamefika mwisho. Kuna wengine hapa wamefika pengine wakiwa wagonjwa Bwana, na wengine Bwana wamelala wakilia usiku mzima. Wamekuja kwa nyumba yako Bwana wakiamini kwamba siku ya leo ni siku yao ya kuweza kuhudumiwa. Bwana, tunaombea kama kuna kama yule kati yetu siku ya leo, Bwana ukaweze kumhudumia, kwa sababu wewe ni Mungu wa huruma na rehema nyingi. Ambaye ni mgonjwa siku ya leo Bwana utamponya katika jina la Yesu Kristo. Ambaye Bwana amefika mwisho, Bwana siku ya leo ukaanza pamoja naye, ukaweza kumshika mkono na kumwashua kwamba Bwana wewe ni Mungu ambaye unampenda. Lord, if there is such a one today who is feeling hopeless and helpless today, Lord, come and minister your love. Come today, Lord, and minister your peace in the name of Jesus Christ. Lord, if there is someone today who is feeling weak and weary and tired, Lord, come and renew their strength in the name of Jesus Christ. Ambaye Bwana ametafuta kazi siku nyingi, siku ya leo Bwana iwe siku yake ya kukutana na wewe, na kwa hakika utamuonyesha njia mpya katika jina la Yesu Kristo. And Father, we thank you. We honor you today, Lord. Kuna yeye ambaye ametembea Bwana akijaribu madawa, akijaribu pombe, akijaribu kila kitu kupata raha, lakini Bwana hajapata raha. Na anasema siku ya leo Bwana umtembelee, Bwana uweze kumwokoa. Lord, come and save today. Come and save someone today in the name of Jesus Christ. Father, we thank you. We lay all our cares and our burdens unto you, Lord, that we may walk in the freedom that is found in Christ Jesus. Lord, we lay our worries, our anxieties, our fears. Bwana, twajitweka katika msalaba wa Yesu.
ili tuweze kutembea tukiwa huru siku ya leo. Asante ewe Mungu wetu. Tunakumbuka taifa letu wakati huu ambao Bwana kuna mambo mengi ambayo hayaendi vyema. Bwana, tunaomba kwamba ukaweza kutuongoza kama nchi. Bwana, amani yako ikapatikane katika nchi hii Bwana. Tunaomba kwamba hata wakati huu kuna malumbano makali ya kisiasa, Bwana utaleta utulivu kwa nchi. Utusaidie sisi kama wananchi wa Kenya Bwana, tuweze kufanya maamuzi bora, tuweze kufanya maamuzi ya busara, tukikutazama wewe utuongoze ewe Bwana, ili tupate viongozi wema ambao watajali maslahi ya wananchi, viongozi ambao watakuogopa ewe Mungu na kuweza kusukuma taifa hili katika njia zako na katika ufanisi wa kiuchumi. Bwana, tunasema ni asante. We thank you this morning, Lord, for this church. Lord, you've walked together with us in our mountains and in our valleys, Lord, even in our midnight hour, Lord, and in our morning hours, Lord, you've been together with us. In our lowest moments, Lord, we thank you that you've walked with us. Mahali tumefika Bwana, si kwa nguvu zetu, si kwa akili zetu. Tunaomba kwamba hata maono ambayo tuko nayo ya kuendeleza huduma hii, Bwana uzidi kutushika mkono na kutuongoza. Tunakushukuru kwa sababu ya wachungaji wetu, Mchungaji James na Mchungaji Mbuvi pamoja na jamii zao. Bwana uzidi kuwatia nguvu, uzidi kunena na sauti yako ambayo wataisikia katika roho zao. Bwana utie neno lako kwa maisha yao, waweze kutulisha kila wakati na kutuongoza katika njia zako. Asante kwa kila mshirika ambaye huja hapa kila Jumapili na hata katikati ya wiki Bwana, na ambao wamefika hata siku ya leo Bwana, tunaomba kila mmoja wetu aweze kupokea baraka yake kwa sababu amefika katika nyumba yako. Father, we thank you. We honor you this morning. We glorify your name. Father, we declare that indeed there is none like you. Lord, in our going this week, Lord, we may have walked in ways that are not pleasing before you. Lord, we may have harbored thoughts that are not worthy even in your presence. Therefore, Lord, this morning, we come before you, Lord, that you may forgive us of our sins, Lord. Tusamehe dhambi na makosa yetu asubuhi ya leo Bwana. Tuoshe na damu ya Yesu Kristo ambaye hutakasa, ili Bwana dhabihu ambayo tunatoa kwako siku ya leo ikubalike mbele zako. Bwana, tunasema ni asante. Tunapoendelea na ibada ya leo, tunaomba kwamba utakuwa pamoja nasi hata tukifikia mwisho wa ibada hii. Tunakuinua tukisema ni asante, maana wewe ni Mungu wetu, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Amen. Bwana ni mwema wakati wote, na hiyo ni tutasimama. Naomba kwamba tuweze kusimama ambao tumeketi, tuweze kupatiwa wimbo tukijiandaa kwa zaka na sadaka, tuweze kumtolea Mungu. Asante.
Mwamba wenye imara, kwako nitajificha, maji hayo na damu yaliyotoka humu, hunisafi na dhambi, hunifanya mshindi. Kwa kazi zote pia sitimizi sheria, nijapofanya bidii, nikilia na kudhi, hayaishi makosa, ndiwe Cha mkononi na cha msalabani, nilitubu nivike, ni mnyonge nishike, nili mchafu naja, nioshe nisijafaa, nikungojapo chini na kwenda kaburini, nipaapo mbinguni na kukuona enzini, roho yangu na iwe rahani mwako wewe.
Thank you so much. Our worship team, let's appreciate them. Asanteni sana. Bwana ni mwema na wakati wote, na hiyo ni hali yake. Salimia jirani yako ambaye umepakana na yeye, mjulie hali, mjulie jirani yako hali, msalimie ili tuweze kuwa ushirika mmoja siku ya leo. Jina langu ni Nicholas Misheni, nimeokoka, nampenda Yesu Kristo ambaye ameniokoa na hata kunidumisha. We want to appreciate each one of you for coming. Asanteni sana ambaye umepata nafasi ya kuweza kufika hapa na kuabudu katika nyumba ya baba yako na baba yangu. Sijui kama siku ya leo tuko na wageni isipokuwa Deacon Ndonge. Deacon Ndonge, karibu sana. Karibuni tumpigie Deacon Ndonge makofi. Na huwa tunamkumbusha kule kumejaa sana. Ng'ambo ile kumejaa sana. Na yeye ni jirani tu hapa. Asante sana ndugu Ndonge. Every time that the Lord gives you opportunity, please come and worship with us. Tunashukuru sana kwa kuwa pamoja nasi. Isipokuwa Deacon Ndonge, sijui kama tuko na mgeni mwingine ametutembelea siku ya leo. Tuko na mgeni kati yetu. Ukiwa pale, tafadhali tunaomba tu inue mkono tuweze kukukaribisha kwa njia maalum. Tuko na mgeni yeyote siku ya leo? Do we have any visitor today? Inaonekana sisi wote ni wenyeji. Tujipigie makofi kwa kuweza kufika kwa wingi na kuweza kufurika. Ile mzee Indimuli anasema kufurika furifuri. Tungetaka kuchukua nafasi hii kuweza kushukuru wote ambao walipata nafasi wiki hii ambayo inaisha leo, kutoka siku ya Monday mpaka Friday. Tumekuwa na wiki ya maombi na tukakuwa na siku mbili za kufunga, siku ya Wednesday na siku ya Friday, na watu wengi wakapata nafasi ya kuweza kufika mbele za Mungu na hata kufika kanisani siku ya Wednesday na siku ya Friday. So the pastors and the leadership would want to extend a hand of gratitude to each one of you for committing yourselves to prayer the week that has just ended. Na tusikomee hapo kuomba. Maombi ni lifeline ama ni bloodline ya every believer. Tuendelee kuomba ili Mungu aweze kushughulika na hali zetu na hata kushughulika kwa hali ya taifa letu la Kenya. Jumapili inayokuja tarehe 26 tutakuwa na Jumapili ya wanaume. Wazee mpo? Wanaume mpo? Tutakuwa na Jumapili nzuri sana ya wanaume hapa.
Tutakuwa tunaongoza ibada zote mbili, ya kwanza, ibada ya kwanza, ibada ya pili, na pia tutakuwa tunahubiri, na pia tutakuwa tunaongoza katika worship. Kwa hivyo tuna request kwaya hiyo siku wapumzike kidogo. Tuko na wanaume ambao watajiunga nasi kutoka Kahawa West Baptist Church, na pia tutakuwa na wanaume wengine kutoka Barcon ambao watakuwa pamoja nasi, na tunaomba mfike kwa wingi muweze kutupatia support. Tutakula lunch pamoja baada ya ibada, tutakula lunch pamoja na nyinyi baada ya ibada. Kwa hivyo mfike. Wanaume wote tunaomba kwamba tusikuje tu ibada ya pili, tunaomba tufike hapa saa 2 on Sunday. All men, please let's be here by 8 ili tuweze kuwa mfano mwema. Na tunaomba pia akina dada mfike mapema, sababu sasa tukifika peke yetu tutakuwa sasa tunahubiria nani? Tufike wote mapema. Na kwa wale wanaume ambao hawakuja kwa Bible study pale ilikuwa tunakutana, tumekubaliana kwamba Jumamosi, nasema hivyo kwa sababu ya ndugu wengine kama ndugu Katimu ambaye sikumuona hapo, sikuona ndugu Kamau na wengine. Tumekubaliana na ndugu Wiki, sikukuona kwa Bible study na wengine. Tumekubaliana kwamba Jumamosi, Saturday tutakutana hapa saa 10. Saa 10 kamili tutakutana hapa wanaume wote ili tuweze kujitayarisha kwa sababu ya Men's Sunday, the coming Sunday. Shule yetu imefunguliwa, tunaendelea vyema, na wakati huu ambao ni wa likizo bado tunaomba wale ambao wanataka kujiunga na shule hii, tumefika PP1, tuko na nafasi ya playgroup na PP1. Tafadhali fika katika ofisi, utaweza kusaidiwa na mtoto wako, ataweza kupata nafasi ya kusomea mahali hapa. Tuko pia na daycare ambayo imefunguliwa hata wakati huu wa likizo kuanzia saa 12:30 asubuhi mpaka saa 12:30 ya jioni. Jumapili, wiki ambayo inakuja siku ya Wednesday tutakuwa na our midweek fellowship ambayo itakuwa inaongozwa na Hebron. Alafu wiki ile ingine ya 29th itaongozwa na ushirika wa Zimmerman.
Karibuni Zimmerman. Tulikuwa tumesema kwa sababu hatukusikia zenyu, hata yetu muachane nayo. Lakini mzee Misheni ame make sure kwamba tuta present. Sasa is okay. Hao watoto warefu ni nyinyi. Hao watoto warefu wanapendwa na Yesu ni nyinyi. Hao wadogo ni hao wenye walikuwa hapa, kwa sababu Yesu hana adults. Sisi wote ni watoto wa Mungu, si ndio? Hakuna adults kwa Mungu. Wale warefu ni hao wazee, na wale wakubwa wanajijua. We sing msalabani pa Mwokozi. Hapo niliomba upozi, akaniokoa mpenzi, mwana wa Mungu, mwana wa Mwokozi wangu akaniokoa mpenzi, mwana wa Mungu, chini ya mti msumbufu niliomba utakatifu, alinikomboa kwa damu, mwana wa Mungu, mwana wa Mungu, Mwokozi wangu alinikomboa kwa damu, mwana wa Mungu aliniokoa dhambini, ikawa kunikaa ndani, aliponifia mtini, mwana wa Mungu, mwana wa Mungu, Mwokozi wangu aliponifia mtini, mwana wa Mungu. Damu ya Yesu ya thamani uniokoa makosani, uniendesha wokovuni, mwana wa Mungu, mwana wa Mungu, Mwokozi wangu uniendesha wokovuni, mwana wa Mungu. Hicho kijito cha gharama, leo jivike kwa kuzama, kwake uone uzima, mwana wa Mungu, mwana wa Mungu, Mwokozi wangu, kwake uone uzima, mwana wa Mungu.
Wa appreciate vizuri. Neema ni neema ya Bwana ambayo hutuongoza kila siku. Neema ya Mungu ikiondoka, sijui kama tunaweza kutembea katika hii safari. Nimesimama hapa kwa sababu nimekumbushwa na viongozi wa Ushers, Lincoln and Sarah, ambao mimi ni patron wao. Wamenikumbusha kwamba walitengeneza vitu mzuri sana hapa ya wageni. Kwa hivyo kama wewe ulikuja mgeni zamani kabla tuanze kuleta vitu kama hizi, unaweza kuja next Sunday uinue mkono, wageni wakiambiwa wasimame, ili uweze kupata kama hii.
Asanteni, asanteni kwa kuja kanisani siku ya leo. Tunashukuru Mungu kwa kila mmoja wenu. Sunday nilikuwa hapa nikahubiri the first service, alafu nikatoka. Tulikuwa na mwaliko kanisa inaitwa Vineyard Baptist Church. Some of you know where that church is. It is at Roy ya Pastor Kinyua. Na Pastor Kinyua, by the way, alitutuma na salamu zenu. Mumezipokea? Amen. Walikuwa wanaadhimisha miaka 31 ya huduma.
Na kwa hivyo we were privileged to serve there last Sunday after serving here during the first service. Kwa hivyo mnaweza uliza pasi hatukumuona Sunday. Najua sisi tunamkanga mapema. Kwa hivyo tulikuwa kanisa lakini tukatoka mapema. Kabla ya kuomba kwa sababu ya sadaka na kuombea watoto na vijana waende kwa Sunday school, nataka kuita deacons wakuje mbele very fast. Deacons na Pastor James pia akuje na Jemo kuja na Biblia zako, vitu zote, kuja na vitu zote weke hapa mbele ili once we are done you continue because we can see our time is well spent. Kuna watu ambao wakati tulikuwa tunaita members hawakuwa, kwa hivyo we want to issue certificates. If you are here, kuja hapa mbele tuweze kukupatia certificate yako. Tuna Zemira Wamboi Katungo. Zemira ako wapi? Ako karibu, akuje haraka, tumpigie makofi. Member number 101. Edward Kamau Vice Chair haweze kupeana hiyo certificate, akuje hapa alafu anasalimia deacons akiketi chini. Amen. Afuatwe na Mwihaki, Monica Mwihaki Wangare. Wangare ako karibu? Wangare hayuko karibu. Pori na Kinyi yuko? Pori na Kinyi? Wow. It seems they are not here. Wacha tusimame kanisa tuombe kwa sababu ya huyu mmoja amekuwa, hawa wakija tutawaombea siku yao. Na Katunga, sijui kwa nini umeenda haraka hivyo. Kuja tu hapa mbele. Kuja, kuja. Sorry for that. You are supposed to remain there. We want to thank God for our members. Na tunasema ya kwamba if you've been coming in this church for the last 3 months, you can actually pick a form from the usher, fill it, and we'll be able actually to tell you when we'll start our classes with you. Wacha tuombe. Asante Mfalme kwa hili kanisa la Kiamumbi Baptist Church na vile ambavyo umeendelea Bwana kutuongeza kila siku, one person at a time. We want to thank you, Jehovah God, for Semira, even for accepting Jehovah Father to be one of our members in this church. We pray that Lord shall be committed and shall be able, Jehovah Father, even to support this church with the gifts that you have endowed upon her. And that Jehovah God will receive her today, Jehovah Father, as one of our members, and we shall be able to support her, Jehovah Father, as we should, so that, Lord, we continue doing the work of this ministry for your own glory. We love you and we give you praise for this is our prayer, believe and trust in Jesus' name. Amen. Zamira, thank you. God bless you. We, musia, nani amesema mwenda tujaomba watoto? How we? Mnaenda wapi? Tusimame, simameni basi watoto na youth. Pahali muko. I know we've tume break protocol. That's why they are very excited. Tuombe. Baba, tunakushukuru tena kwa zawadi ambazo tumekuletea siku ya leo. Bwana, ukazipokee na ili zikaweza kufanya kazi yako mahali hapa na kwengine ambapo unatuitia kazi. Na watoto wetu wanapoenda sasa kwa madarasa yao ya Jumapili, tuombea kila laheri, baraka zako ziwe juu yao pamoja na walimu wao. Na ni katika jina la Yesu tumeomba na tumeamini. Amen, amen, amen.